Na jamii.
Ndugu zangu, siku ya leo tumewaita hapa ili kutoa kauli ya kulaani vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na kina mama, na kulaani kuiambia ulimwengu kwamba taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation haihitaji na inalaani ndoa za jinsia moja. Ndugu zangu, moja katika huduma tunaotoa sisi kama Goodwill, tuna huduma inaitwa Safe House, kuhifadhi watoto waliopotea na watoto waliofanyiwa ukatili. Sisi tuna afisa ustawi maalum wa kuambatana na maafisa wa serikali kuwapeleka mahakamani wale wote ambao wanafanya ukandamivu dhidi ya watoto. Kesi yoyote hapa Tanga inayomhusu mtoto aliyekandamizwa, mtoto anakuwa tu katika makao ya Goodwill Foundation, na Goodwill inatoa mchango wake kushirikiana na serikali kuhakikisha mtoto anapata haki zake. Ndugu zangu, kuna watoto wanaletwa hapa wamekatwa masikio. Kuna watoto wanawekwa hapa wanakamatwa mikono na kumiminiwa lailon iliyochomwa kwa moto. Kuna watoto wanaletwa hapa wamekatwa sehemu moja ya mdomo wake. Kuna watoto wanaletwa hapa wamevuliwa nguo na kumiminiwa lailon na kubagua ngozi ya mwanadamu. Hivi vitendo vinasikitisha sana. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono kauli ya serikali ya kukataa ukandamizi dhidi ya watoto kwa sababu ni jambo hatari na hata dini yetu ya Kiislamu imelaani. Ndugu zangu, wanadamu una nafasi kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo leo tumetoka kwenu kuiambia dunia ya kwamba ukatili dhidi ya watoto haiwezekani na ndoa za jinsia moja hazikubaliki. Hatuko tayari kuwa na taifa ambalo limejawa na mashoga. Hatuko tayari kuwa na taifa ambalo lina wanawake wasagaji. Hatuko tayari kuona vitu namna hiyo. Tunalaani na kusema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki.
Goodwill na jamii.